Siku ya nyani kufa, miti yote huteleza. Najaribu kuzungumzia nini? Aliyekuwa Kiswahili sasa sanifu, aliyekuwa kiongozi wa walio wengi katika bunge la kitaifa na ni mbunge wa eneo bunge wakilishi la Kikuyu, Kimani Ichungwa aliweza kung'olewa kwa uongozi katika bunge la kitaifa, kisha baadaye kiti chake kiliweza kuchukuliwa na muungano wa Azimio la Umoja baada ya mahakama kutangaza kwamba muungano wa Azimio la Umoja ambao ulikuwa unaongozwa na Raila Odinga ndio uko na wabunge wengi katika bunge la kitaifa. Ni kwa sababu leo ni kikao cha kwanza katika mwaka huu, wabunge waliweza kurejea katika vikao vyao baada ya kuwa likizoni kwa miezi miwili iliyopita. Sasa Junet Mohamed amechukua wadhifa huo. Kumewaka katika bunge la kitaifa. Sasa ninaenda kukujulisha moja kwa moja vile hali ilivyo, vile kulianza na vile kumefika kufikia wakati tunaenda hewani. Kabla nizame kwa undani, naomba kushukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo. Mubarikiwe na Mwenyezi Mungu akae katika kiti cha enzi. Ninaomba tu kwa unyenyekevu na heshima kubwa utupe a like katika kanda hii, na ikiwa hauja subscribe na kuomba na kusihi, sikulazimishi, ila tu ninaomba kwa heshima ukaweze kusubscribe. Na kuna kengele kiko hapo kando, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Asante, barikiwa kwa kutii ombi langu. Karibu nikufahamishe zaidi. Moses Wetangula ambaye ni spika katika bunge la kitaifa leo alishuhudia maajabu, na Waswahili walisema ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Wabunge walifika katika bunge la kitaifa kama kawaida. Kisha baadaye Millie Odhiambo ambaye ni mbunge katika bunge hilo aliweza kusimama na kumtangaza Junet Mohamed kuwa kiongozi wa walio wengi katika bunge la kitaifa, wala sio Kimani Ichungwa. Kisha baadaye Junet Mohamed akakalia kiti kile. Tusikize vile tangazo liliweza kutolewa.
That we are giving you our, according to the standing orders, our majority leader as Honorable Junet Mohamed and Honorable Robert Mbui. Mr. Speaker, following the standing orders, Honorable Junet will thereafter then communicate me officially as a majority whip. Minority. Majority. Mr. Speaker, I also stand under Standing Order 90 and
Punde si punde Junet Mohamed akakalia kiti cha walio wengi katika bunge la kitaifa na kuchukua wadhifa huo mara moja. Aliposimama kuhutubia wabunge, hivi ndivyo alivyosema.
Today that I am privileged. Mr. Speaker, first I want to say today that I am privileged to speak from the seat of the majority leader. Mr. Speaker. Because, Mr. Speaker, even when I sat on the seat, it is very warm, Mr. Speaker, unlike mine, which was very cold, Mr. Speaker. I didn't know the seats of Parliament have different warmth, Mr. Speaker. But, Mr. Speaker, I don't foresee myself leaving this seat anytime soon. Mr. Speaker. I don't see myself leaving this one anytime. But having said, Mr. Speaker, as you are aware and as you have alluded to, Mr. Speaker, there is a court ruling. A ruling of court of consisting of 3 judge bench, Mr. Speaker. Mr. Speaker, a court ruling has only got 2 decisions, Mr. Speaker. There is no third way about it. One is to obey it, and secondly, if you have any avenue of appeal, you exercise that right of appeal, Mr. Speaker. There is no third way about it, Mr. Speaker.
I want to put this into perspective. Baada ya Azimio la Umoja kuchukua uongozi katika bunge la kitaifa, ni kipi kitafanyika na kitaendelea katika sekta ya siasa? Point number 1. Kamati zote katika bunge la kitaifa zinaenda kuwa affected, haswa katika uongozi.
Tuko na kamati mbalimbali katika bunge la kitaifa na wenyekiti wanatoka kutoka chama ambacho kinaongoza cha William Ruto, UDA. Sasa ikiwa kutaenda vile kumeanza, uongozi huu katika kamati zile katika bunge la kitaifa na wenyekiti wasaidizi, yaani nazungumzia chairpersons na vice chairpersons, wanaenda kuchaguliwa upya na muungano wa Azimio la Umoja. For example, kama kamati ya bajeti, mwenyekiti ni mbunge wa eneo bunge wakilishi la Kiharu Ndindi Nyoro. Sasa atang'olewa ili muungano wa Azimio uweke mtu wao kushikilia na kuendesha shughuli zote katika kamati hiyo na kamati zingine. Na sasa kiti cha kiranja wa bunge, tunasema kwa kizungu ya kwamba majority chief whip, kiti hicho nacho kinaenda kuchukuliwa na muungano wa Azimio la Umoja. Point number 2 ni kipi ambacho tunatarajia kushuhudia haswa katika sekta ya siasa? Ni ndoa ya Raila Odinga na rais wa sasa William Ruto huenda ikatike rasmi, kwa sababu wabunge wameanza kung'ang'ania viti katika bunge la kitaifa. Huenda sasa viongozi hawa wawili ambao sasa wamekuwa wakishikana haswa katika sekta ya siasa, huenda kila mmoja aanze kufanya shughuli zake. Na siasa, chochote ambacho kinafanyika katika siasa kuna msingi, na hakuna chochote ambacho kinafanyika by accident. No, everything inakuwa planned on how it's going to be. Politics is dynamic. It keeps on changing time to time. The way you see politics today, tomorrow you never know. Yaani siasa inaendelea kubadilika na kuchukua mkondo tofauti kila wakati. How do you think? Kulingana na wewe, unaona ndoa ya Ruto na Raila Odinga ya kisiasa itaendelea kustahimili vijembe ambavyo vinaendelea kurushwa katika bunge la kitaifa na bunge la seneti? Utatuandikia katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa. Ikiwa unatazama lakini hauja subscribe katika mtandao wetu wa Omokenya TV, kuna kidude hapo chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kidude ili kuwa subscribed. Kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV, maana utakuwa unapokeza notification ya kufahamisha kwamba Omokenya TV ameweka kanda ambayo inastahili kutazamwa. Sambaza hii kanda kwa grupu moja mambili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook ili tuendelee kujulisha wengi zaidi. Please usisahau kutupea a like, ladies and gentlemen. Be blessed by our supreme being, all of heaven. Let's meet in the next video. Bye bye for now.